Uwekezaji huu ni mkubwa, sio mdogo, na kwa taarifa ambayo nimeipata kutoka kwa wenye kiwanda ni kwamba mpaka kiwanda hiki kitakapokamilika itakuwa kimegharimu shilingi milioni zaidi ya 300. Huu ni uwekezaji mkubwa, na kukamilika kwake tayari tunao vijana wa Kitanzania 20 wanaofanya kazi ndani ya kiwanda, lakini tunao mamia wengine nje ya kiwanda wanaohakikisha malighafi zinapatikana ili kuleta kwenye kiwanda hiki. Hongereni wana Kigoma kwa kupokea uwekezaji huu, kwani vijana na akina mama wanaokwenda kunufaika na uwekezaji huu wa mwanzo kabisa ni wana Kigoma wenyewe. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, sekta yetu ya uvuvi katika kanda ya Ziwa Tanganyika ina jumla ya viwanda vitatu, ambapo kikubwa kipo mkoa wa Rukwa, na Mungu akipenda kesho tunaelekea huko nao kwenda kuwasalimia na kukiona na kuongea na Wanarukwa, kwa sababu moja tu, ulinzi wa rasilimali hii ya Ziwa Tanganyika tuliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu lazima tufanye sisi wana Kigoma, sisi wana Rukwa, sisi wana Katavi. Kwa mimi na wenzangu tutakwenda kwenye mikoa yote ili tukubaliane. Faida tuliyoanza kuipata ni kubwa na bado tutaipata zaidi, lakini lazima tuanze kwanza na ulinzi wa rasilimali hii tuliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu kwenye mikoa yetu hii.
Mheshimiwa Waziri, umekuwa mwakilishi mwema wa wanawake wote, lakini nasema tena kutoka moyoni, sisi viongozi wengine wa serikali wanatuinspire kuwa kama wewe kwa namna ambavyo unafanya kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na marais wameendelea kukuamini uwasaidie. Watu wa Kigoma tunayo bahati kubwa ya kuwa sehemu ya Ziwa Tanganyika, bahati kubwa sana. Na sisi kwetu kwa wizara yako ni shukurani kwa mapenzi makubwa ya kazi kubwa unayofanya kupitia sekta ya uvuvi kwenye kuchochea ukuaji wa kiuchumi wa mkoa wetu, wilaya zetu, pamoja na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Unafanya kazi kubwa. Lakini lazima tushukuru pia kwa namna ambavyo unawaangalia watu wengi wanaofanya kazi zinazotokana na shughuli za uvuvi wa Ziwa Tanganyika. Tunao akina mama leo na kwenda kufanya kazi kubwa ambayo ilifanywa pia na wizara yako ya kuhakikishia samaki hawawezi kuharibika.
Kiwanda hiki ni mali ya wanahisa wa kampuni ya LIFA Product Company Limited, ambao ni wazao wajasiriamali, ambao tumeona fursa ya kununua mazao ya uvuvi ya samaki na dagaa, kuyachakata na kuongeza thamani na kuuza katika masoko ya ndani na nje ya nchi, ambapo itasaidia kukuza uchumi wa Kigoma, wa taifa na pia upatikanaji wa fedha za kigeni.